Simba hawaendi hatua ya makundi. Nani alisema?
Ilikuwa ni Desemba 23, 2018, moja kati ya siku kubwa, siku ya kihistoria kwa klabu ya Simba na soka la Tanzania kwa ujumla. Ilikuwa ni mechi yenye msisimko mkubwa wa kipekee, Simba dhidi ya Nkana Football Club kutoka Zambia. Wakati mechi ya marejeano inakuja Dar es Salaam, ilipigwa kampeni kubwa sana ya kujaza uwanja wa Mkapa na ilikuwa ni kelele kila mahala kwamba Simba inakwenda kushinda mechi ile iwe kufa na kupona. Na nakumbuka mechi kabla haijaanza mapema kabisa kabisa, saa 4 asubuhi, saa 5 mimi nilikuwa niko uwanja wa Benjamin Mkapa, na wakati ule ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa watu walikuwa ni wengi sana nje ya uwanja, wanaingia mapema mpaka saa 8 saa 9 ilikuwa yani uwanja unakaribia kujaa. Inafika ile saa 1 kabla ya mechi ni full house, full packed, watu wamejaa. Simba wanakuja kupata goli la kwanza la maajabu ya Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, anapokea pasi nzuri mno, pasi ambayo mimi wakati natangaza ile mechi niliita pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Chama Clatous, Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka. Triple C
Wakati tunaenda half time kipindi cha kwanza, kifaru cha Kinyarwanda MK14 Meddie Kagere anafunga goli kwa kichwa bora kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni pasi ya Nicolas Gianni, pasi fupi ya Chama, Gianni anamimina mtungi ndani, anajitwishwa mpira, anaweka kichwani, Meddie Kagere anafunga goli kali sana. Nakumbuka nilitangaza nikasema MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, ana level aggregate. Ilikuwa tamu sana. Nkana Football Club wanalia pole. Ilikuwa ni kumbukumbu ya wimbo wa Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, na ilikuwa ni goli kali mno na aggregate kawa 3-3.
inaingizwa ndani, Kagere! Yes! Yes! Oh yes! MK14 mashine ina level aggregate. Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia pole, wanalia pole.
Dakika za mwisho kabisa 86 plus huko, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anafunga goli la kimaajabu, miracle goal, goli ambalo nakumbuka kanatangaza nililiita maajabu, maajabu jioni ya leo, macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi. Nani alisema Simba iende hatua makundi? Ilikuwa ni fantastic moment, atmosphere ilibadilika katika uwanja ule na kila mtu alishangaa. Bao linafungwa kwa kisigino, but it was really, really, really sensational. Ni wakati ambao huwezi ukausahau, na wale ambao wanataka kuona pengine au wamesahau wanaweza kukumbushwa hapa namna ambavyo ilikuwepo na namna nilivyofanya kazi katika commentary box.
Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule! Maajabu, maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Kauli moja ambayo ilikuja kuwa maarufu sana ni nani alisema Simba haiendi hatua makundi? Nani alisema? Nakumbuka kilichosababisha ni mechi ya kwanza Simba ilikuwa imepoteza mechi. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaona kama haiwezekani tena, na wakati Nkana anafunga goli la kwanza nikaimagine kwamba yawezekana kuna watu wanaamini sasa ndoto ya Simba ya kwenda group stage ya CAF Champions League imezima. Simba wanafanya comeback, wanapata goli la kwanza, wanapata goli la pili na wanafunga goli la tatu ambalo linafufua matumaini na dakika za magharibi ya roho. Ndo nikauliza kwamba nani alisema Simba haiendi hatua ya makundi? Ilikuwa ni sanaa ya kutangaza, na of course sikuwa najua ni nani anasema, Lakini nilichokuwa najaribu kufanya ni kuapply sanaa kubwa, ubunifu mkubwa katika kazi yangu, na nilikuwa nanogesha kazi yangu ya kutangaza football na ikaclick, watu wengi waliichukua ile, na kwa sababu mpira unaisha, mwamuzi Peter Waweru kutoka Kenya anapuliza kipenga cha mwisho kwamba ni full time, Simba anakwenda hatua makundi. Ikaenda kucompliment kauli yangu ambayo nilisema wakati wa goli, kwa sababu nilikuwa nawaza kama ikitokea Nkana wakasawazisha, manake kauli haitaishi. Baada ya matokeo kubaki vile, manake ndo ikabaki ni kauli pendwa, kauli maarufu kwamba nani alisema Simba haendi hatua ya makundi. Na ni kweli wale walikuwa na doubt, Simba akawa amequalify, ikawa ni tukio kubwa sana kwa Simba Sports Club, ikawa ni tukio kubwa sana kwangu mimi katika matangazo ya mpira, na ikawa ni turning point kwa kiwango kubwa sana kwa kuwatambulisha Watanzania kwamba huyu ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, na watu wakafurahi, Tanzania ikafurahi, Simba wakarejesha makali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. The rest kutoka hapa imekuwa ni historia tu, wamekuwa wakifanya vizuri sana.